Moja ya stori kubwa leo Twitani ambayo imezua discussion, watu wanadiskasi, ni uteuzi aliofanya President John Pombe Magufuli kumteua bosi mpya wa usalama wa taifa ambaye ni Diwani Athumani. Nikasema kwa uchache tu nikuletee Diwani Athumani amefanya kazi gani katika serikali. Kwa ufupi tu, Kamishna Diwani Athumani aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa TAKUKURU Septemba 6 mwaka 2018. Nafasi hiyo aliyoitumikia kwa mwaka mmoja na siku 6. Kabla ya kwenda TAKUKURU alikuwa ni katibu tawala wa mkoa wa Kagera. Mwaka 2015 Diwani Athumani alikuwa ni kaimu kamishna wa kamisheni ya intelijensia ya jinai. Mwaka 2015 Mei alikuwa ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, yani DCI. Novemba 2016 alikuwa ni katibu tawala Kagera. Septemba 2018 Diwani Athumani alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Leo Septemba 12, 2019, Diwani Athumani ni mkurugenzi mkuu wa TISS. Sisi wengi tunaifahamu kama Idara ya Usalama wa Taifa. Ni short story tu kuhusiana na Diwani Athumani ambaye leo hii ameapishwa kuwa mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Mimi ni Pasco Absalom Mwakyoma.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.